Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa ukombozi dhidi ya magonjwa na mauti. Twende kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari wa 22 hadi ule mstari wa 27. Biblia inasema Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku tatu jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakasema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, Bwana akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, yakawa matamu. Basi akawekea amri na hukumu huko, akawaonya Israeli huko, akawaambia kwamba utaisikia sauti kwa bidii, sauti ya Bwana Mungu wako, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na ushike amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafika wakalifikiria Elimu, palikuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapaga hapo karibu na maji. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, nisikilize kwa maneno machache. Tunapoongelea ukombozi, nimesema kwenye kitabu chako cha kwanza, ukombozi ni tendo la kiimani la kulipiwa deni ambalo wewe na mimi tulistahili tulilipe. Kwa hiyo sisi wanadamu tunapokea ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo dhabihu idumuyo, dhabihu ya ukombozi kwa mwanadamu. Leo tumesoma kitabu cha Kutoka sura hii ya 22, sura ya Kutoka 15 mstari wa 22 hadi 27. Hapa tunaona wana wa Israeli wakati wanasafiri, kama we na mimi tunavyosafiri. Biblia inasema walipovuka bahari ya Shamu, wakafika wakatembea muda wa siku tatu, wakafika eneo moja, wakaona visima vya maji. Biblia inasema mahali pale walipoyaonja maji yalikuwa ni machungu, wakayaita yale maji ama kisima kile kisima cha Mara. Kwa wale ambao watasafiri kuelekea Israeli, kisima hiki cha Mara bado kipo mpaka leo. Yale maji yaliyoponywa mpaka leo yapo. Lakini hoja yangu ya msingi, Bwana akamwonyesha Musa mti. Ule mti kitaiporojia unawakilisha msalaba. Biblia inasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, Bali kwao wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yesu Kristo pale msalabani aligongomelea huzuni zetu, aligongomelea machungu yetu, aligongomelea tabu zetu, na kwa kupigwa kwake pale msalabani sisi tumepona. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Isaya anathibitisha kwamba Kristo Yesu ndiye anayekuja kubeba. Kienda Mathayo 26 unamwona Kristo anabeba msalaba. Anawaambia wana hao wanafunzi wake kwamba hii damu inayokwenda kumwagika msalabani ni kwa ajili ya ondoleo, ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Unafanya mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, Bwana anatuondolea dhambi. Hiyo ni Mathayo 26 mstari wa 28. Bwana anasema hii damu inayomwagika ni damu ya ondoleo la dhambi. Wale ambao tulistahili kulipa gharama kwa sababu ya dhambi, leo tunahesabiwa haki katika yeye. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Rafiki yangu, dhambi haina nguvu kwako, dhambi haitatawala kwako. Wako watu watashangaa, aliyekuwa mlevi sasa anahubiri Injili, aliyekuwa kahaba sasa ameokoka, aliyekuwa mwizi sasa akabadilika. Waambie si ndumba, bali ni damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari. Hakika amechukua masikitiko yangu. Damu ya Yesu kama dhabihu ya ukombozi. Jambo la pili inalofanya Bwana kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani, anatuondolea magonjwa. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako yote. Kuna watu ambao tulistahili kufa kwa magonjwa. Wengine ni magonjwa ya ukoo, wengine ni magonjwa ya kurithi. Leo ninatangaza, wewe uliyezaliwa upya, si kwa mbegu iharibikayo, hautakufa kwa magonjwa, bali unakwenda kuishi kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu mlizaliwa na magonjwa. Kwa baba na mama yako kuna magonjwa. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 1 hadi wa 15. Yesu anamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa baba yako na mama yako inawezekana ulizaliwa na magonjwa. Unayo matabia tabia, unayo maroho yale ya kurithi. Leo ninatangaza, pokea roho mpya katika Yesu Kristo aliyekuzaa mara ya pili. Pokea uhai na uwe hai. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Ili mtu apokee uponyaji lazima akubali kuzaliwa mara ya pili. Wote waliompokea, Injili ya Yohana 1:12, wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Jambo la nne, la tatu tunalolipata katika dhabihu ya ukombozi, Bwana anasema Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Maana yake tunakombolewa na nguvu ya mauti. Wale tuliostahili kufa hatutakufa. Ninarudia tena, asiyetaka kufa yeye ndiye atakayeitikia. Tulioandikiwa kufa hatutakufa tena kwa damu ya Yesu. Pokea uhai na uzima wako. Biblia inaeleza waziwazi, Yesu pale msalabani alitangaza imekwisha. Ufunuo 1:18. Yesu anasema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa. Mama, ulikuwa umekufa kwa sababu ya dhambi.
Dada, ulikuwa umekufa kwa sababu ya magonjwa. Yesu anasema nami nalikuwa nimekufa, sasa ni hai. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maana yake wale ambao tulistahili kufa leo tunazo funguo. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Iwe juu yako, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya taifa letu. Damu ya Yesu ikufungue leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la nne, Biblia inaeleza jambo la nne. Bwana anapotukomboa. Wagalatia 3:13-14. Biblia inasema Kristo alitukomboa toka laana ya Torati, toka laana ya umaskini, toka laana ya mababu, ili baraka za Ibrahimu ziwafikie mataifa. Maana yake katika Yesu Kristo, yeye alifanywa maskini ili wewe uwe tajiri. Nenda Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya, wanasema wastahili, wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila rangi, watu wa kila kabila, watu wa kila rangi, watu wa kila kabila, watu wa kila rangi. Moja wapo ni mimi, moja wapo ni wewe. Watu wa kila kabila, watu wa kila rangi, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tatizo watu wengine hamuelewi maandiko. Bwana anasema wanaimba wimbo, na leo tutaimba wimbo. Nasema leo tutaimba wimbo, tena wimbo mpya asiyojua mchawi, tena wimbo mpya asiyojua babu yako, tena wimbo mpya wasiojua waganga. Leo tunaimba wimbo. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya, wakasema wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kufungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Aliyechinjwa ni Yesu, akamnunulia Mungu kwa damu ya wake, kwa damu yako, watu wa kila kabila na lugha, jamaa na taifa, hata Tanzania tumo. Biblia inasema mstari wa 10, akawafanya kuwa ufalme. Mama, wewe ni mfalme. Binti, wewe ni mfalme. Kaka, wewe ni mfalme. Baba, wewe ni mfalme. Pokea ufalme, mwana wa ufalme. Pokea baraka, mwana wa ufalme. Anayejielewa apige vigeregere vya nguvu. Anasema, wakasema, umewafanya kuwa ufalme. Jambo la pili, umefanywa kuwa kuhani kwa Mungu. Hakuna mtu anayeamini hapo. Wewe ni kuhani kwa Mungu. Nawe sasa umepewa nguvu ya kumiliki juu ya nchi. Nasema mama, umepewa nguvu ya kumiliki juu ya nchi. Tanzania hii iko mikononi mwako. Pokea uzima, pokea uponyaji. Kataa kufa kufa, kataa mapooza yasiwe ndani ya nchi yetu. Sema amina kwa damu ya mwanakondoo. Mstari wa 12 anasema, wakasema kwa sauti kuu, hastahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri. Mama, pokea uweza na utajiri, hekima na nguvu, heshima na utukufu na baraka, viwe juu yako, viwe juu yako, viwe juu yako na juu ya uzao wako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amechinjwa, akamwaga damu yake pale msalabani ili wewe na mimi tununuliwe.
Ndiyo maana leo hatununui upako, kwa sababu sisi tulishanunuliwa, hatuna cha kununua kanisani, hatuna upako wa kununua. Tunayo damu ya Yesu Kristo, hiyo ndiyo damu iliyotununua. Dada, usinunue. Biblia inasema wanaimba wimbo mpya. Na leo tunao wimbo mpya, wimbo wa uponyaji uwe juu yako, wimbo wa baraka uwe juu yako, wimbo wa ushindi uwe juu yako, kwa sababu umenunuliwa, si kwa damu za mbuzi, umenunuliwa si kwa maji na mafuta, umenunuliwa si kwa vitambaa, bali kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima na uwe mzima leo. Wakati wanadamu wanatangaza upako shilingi 100 100, wewe waambie nilishanunuliwa kwa damu ya Yesu, sidaiwi tena, sidaiwi tena, sidaiwi tena. Tunaombewa bure na tunapona bure bure kwa damu ya Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mmepata bure, toeni bure. Hello. Muulize anayenunua, unanunua nini? Yeye aliyenunuliwa naye anajiuza. Kitendo cha kutoa pesa kununua upako, maana yake umejiuza. Umejiuza kwa masanamu, umejiuza kwenye misiba, yatakupata mabaya. Lakini aliyeokoka ukikuta wanauza pacha pacha po, wewe kataa, waambie iko damu ya mwana kondoo ilimwagika pale msalabani. Ninaokolewa kwa neema, ninaponywa kwa neema, ninalindwa kwa neema, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, bali kwa mkono wake yeye alindaye akulinde leo. Punga mkono wako, waambie bye bye wauza mafuta, wauza vitambaa waambie bye bye, wauza maji wafe na maji yao. Punga mkono, usibebe takataka zao, beba damu ya mwana kondoo, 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 iwe juu yako na watoto wako, iwe juu yako na familia yako. Dada, umenunuliwa, hauna bei tena ya kujiuzauza. Leo hii tunapoongea habari za Mungu atuponyaye, dunia sasa imevurugwa na ugonjwa unaitwa corona. Corona ni ugonjwa urukao juu ya mataifa mbalimbali. Hali ni tete, dunia imesimama. Leo hatushikani mikono tena, bali tunapungiana mikono. Ubarikiwe namna hiyo. Kuna wengine wanaishangaa, leo hatushikani mikono, tunapungiana namna hiyo. Nimesoma jana usiku barua, kama ni sahihi nimeiona kwenye mtandao. Rwanda makanisa yamefungwa, hakuna kuabudu tena, kwa sababu tayari ugonjwa umeingia ndani ya nchi. India vyuo vyote vikuu vimefungwa. Nenda Marekani, hakuna ndege yoyote toka taifa lolote kuingia Marekani. Nenda Uholanzi, uwanja ule ambao kila dakika zinatua ndege, hakuna ndege hata moja. Kila mtu sasa anafungia watu wake. Bwana anasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7:13-16, nikizifunga mbingu kusiwepo mvua, nikileta magonjwa tauni juu ya nchi, ikiwa watu wangu walioitwa watajinyenyekeza, wataomba. Mama, baba, huu ni wakati wa kuomba. Ombea nchi yetu isipatwe na mabaya. Nimetangaza maombi ya siku tatu.
Ijumaa tutafunga, tutaweka kambi ya siku 3 ya kuomba uponyaji. Bwana ameniambia tuombe kuondoa uvuli wa mauti juu ya taifa letu. Tuombe kuondoa uvuli wa mauti juu ya taifa letu. Zaburi 107 mstari wa 13 14. Nasema wakamlilia Bwana katika shida zao, katika tabu zao, katika mapito yao, naye akawaitikia, akawaponya, akayavunja mafungo yao, akawavua uvuli wa mauti. Shadow of death. Tunapoongelea uvuli, maana yake ni roho inayotenda kazi hii ndani ya mauti. Watu wanakufa, wanaanguka kama kuku wenye midondo. Sisi lazima tupige magoti. Ninarudia, kanisa itikia kwa lazima, lazima tupige magoti. Huu sio wakati wa kula, huu ni wakati wa kuvaa magunia. Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Biblia inasema Mordekai alipokwisha kufahamu kwamba mambo mabaya yameshaamuliwa juu yao, kwamba Wayahudi wafe, wauawe, wafishwe na mali zao zichukuliwe, Wayahudi walivua suti wakavaa magunia, wakamwendea Bwana, wakafunga na kuomba siku 3. Nasi kuanzia Ijumaa tutakuwa hapa siku 3 za kufunga na kuomba, tubatilishe roho ya mauti, tuitengue roho ya kifo isiwe juu ya taifa letu. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Wayahudi wakaomba, Wayahudi wakachukua hatua. Serikali imetangaza tuchukue tahadhari, tusishikane mikono. Hilo halihitaji ubishi, linahitaji kutekeleza. Kuomba peke yake huku unavuruga mengine haiwezi kusaidia. Kwa lazima tumuombe Bwana ili Bwana afanyike mlinzi juu ya taifa letu. Kama Wamarekani super power duniani, wana kila kitu, leo wanaitana. Rais amesema mje tuombe, kila mtu kwa imani yake. We Mtanzania utaponea wapi na chipsi mayai? Kwa lazima tuelewe. Bwana anasema muyaonapo hayo changamka. Kama wao wana teknolojia, wao wana sayansi ya hali ya juu, lakini mwisho rais amesema hapana, sayansi imefeli, twende kwa Mungu atunusuru. Tanzania, twende kwa Mungu atunusuru. Tanzania, twende kwa Mungu atunusuru. Haya magonjwa unayoyaona yameamuliwa ni upepo mchafu toka kuzimu, lakini Bwana ametupa mamlaka. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeuweka begani mwako. Mama, baba, unao ufunguo. Lazima kila mmoja wetu akamate ufunguo. Ni damu ya Yesu, ni jina la Yesu. Tufunge makanwa ya mauti yasingie ndani ya taifa hili. Mithali 18:20-21. Bwana anasema tumbo la mtu, maisha ya mtu yatajazwa maneno ya kinywa chake, hatashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kifo kinapoamriwa, magonjwa yanapoamriwa, unayaona yanakuja, lazima yakemee yarudi. Ukinyamaza yatakupata. Danieli sura ya 6, andika.
Wakaweka kifo kwa Danieli. Danieli akapiga magoti. Danieli akaomba. Wale simba walioamuliwa wamule Danieli hawakumla. Nasi wa Tanzania hatutaliwa nyama zetu. Shetani anayeichachafya dunia, nasi tunamchachafya kwa jina la Yesu ashindwe. Zaburi 91:10. Bwana anasema yakatae mabaya. Unapoomba utayasoma kuanzia ule kurasa wa 28 mpaka mwisho. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Watanzania lazima tuombe, tukatae mabaya yasitupate sisi, yasiwapate watoto wetu, yasipate taifa letu. Lazima tuyakatae mabaya. Zaburi 91:10. Unapokataa mabaya, maana yake tukiomba Bwana ataagiza malaika waje watulinde. Nasema waje watulinde, waje watutunze, waje waliponye taifa letu, halitakuwa na mauti. Sema amina kwa jina la Yesu. Unga mkono wako juu namna hii. Yako magonjwa yaliwahi kuamuliwa juu ya taifa la Israeli. Iandike Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21. Naongea na Watanzania. Daudi alifanya makosa, akaagiza Yoabu aenda wahesabu Israeli. Jambo hilo likawa chukizo kwa Bwana. Wanadamu chini ya jua tumefanya dhambi nyingi mno. Maisha ya mwanadamu wa sasa ni kufuru. Watu wanaabudu nyoka. Watu wanatetea haki za ushoga baada ya kutetea haki ya utakatifu. Bwana aliyeangamiza Sodoma na Gomora ndiye yule jana na leo na hata milele. Sema amina wewe. Mataifa haya yaliyoendelea yamejivunia sayansi, yakamsukuma Mungu mbali. Leo corona kaja, adabu imerudi, tunarudi kwenye maombi. Mwanadamu anapojichengua akamwacha Mungu, na Mungu anakaa pembeni. Watu wamejivunia teknolojia. Leo wanavaa viroba. Aliyevaa suti anatia na kiroba juu. Hiyo ni dalili ya kuvaa magunia. Kwamba mwanadamu si chochote, si lolote, ila Mungu ni chochote na lolote. Waliozoea kulala kwenye madisko yamefungwa. Ulaya viwanja vya mipira hakuna watu, cha Manchester wala United. Kila mtu yuko ndani kajifungia. Corona sio jambo la kuchekesha. Kumbuka dunia inategemeana. Wale wenzetu wakifanikiwa nasi tumefanikiwa. Wenzetu wakifa nasi tumekwama. Kama leo wewe unatoka na hali yako ni hii, leo ukijifungia miezi mitatu utakuwaje rafiki yangu? Mungu atunusuru. Mungu atunusuru. Nasema Mungu atunusuru. Sisi ni kama kuku wa kienyeji, tunajitafutia kila siku. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utupe mkate wa kila siku. Hapa tunaishi kwa mkate wa kila siku. Wengi hapa tuna akiba, hata kama likitokea na kutokea itakuwa ni tabu juu ya tabu. E Mwenyezi Mungu tunusuru. Tunapoitisha maombi, Sisi ambao tulikuwepo vita ya Kagera ile tunajua maana ya vita. Fadhali ile ilikuwa ni vita. Tulikuwa tunakula chakula chini ya mandaki Kagera nyumbani kule. Mtu anakimbia anaacha mtoto, anabeba mbwa, anafikia mbeba mtoto, kumbe mbwa dogi. Kipita ndege ya abiria, nyinyi mko ndani ya handaki, hamlali. Sembuse ugonjwa huu wa kuambukiza kwa hewa. Daudi akapatwa na ugonjwa unaitwa tauni. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 isome yote. Kila mtu akawa anaanguka, anakufa, anatokwa damu. Daudi, Biblia inasema wakafa watu wengi mno. Daudi akaenda mbele za Bwana akasema, Bwana nimeona mashaka. Bwana nimeona mashaka. Naomba Bwana uniue mimi niliyekosa, watu hawa uwaache. Bwana akamtuma nabii Gadi, akamsoma pale. Akasema nenda kamwambie Daudi achague mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, achague kuanguka mikononi mwa adui zake, lakini achague kufa kwa magonjwa, lakini la tatu achague kuanguka mikononi mwa Mungu. Daudi akasema siko tayari kuanguka kwa magonjwa, siko tayari kuanguka mikononi mwa adui, naomba nianguke mikononi mwa Bwana. Leo Tanzania tuanguke mikononi mwa Bwana, tumwambie Bwana, wewe uliyetuumba, tuinue sisi wakosaji, Bwana atusaidie, atuondolee magonjwa. Kama hujawahi kulia, huu ni wakati wako wa kulia. Ombolezeni na kulia kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili ya familia zenu. Isaya 9:17 mpaka 21. Anasema watafuteni wanawake waombolezao. Wanawake ni kanisa. Waje watushawishi, watusaidie tuweze kulia kwa ajili ya watoto wetu, vijana wetu wanaanguka njiani, kwa sababu mauti imepanda madirishani mwetu. Wako wapi wanawake ambao hawako tayari kuzika? Wako wapi akina baba ambao hawako tayari kuzika? Tuje kwenye maombi, tuje kwenye maombi, tuje kwenye maombi, tupige magoti yetu, tumwambie Bwana atusaidie. Daudi akaambiwa na nabii Gadi, akamwambia nenda kwa Arauna pale kwenye mlima Moria, umesahau madhabahu, kamuinulie Bwana madhabahu. Taifa hili mmesahau madhabahu, viongozi wetu mmesahau madhabahu. Wako watu wakishapata nafasi hata kupiga magoti mbele za Mungu hawawezi. Wako wapi wabunge? Wako wapi wakuu wa wilaya? Wako wapi wakuu wa mikoa? Wako wapi waziri wamlilie Bwana aponye taifa hili na mabaya yasiingie? Wako wapi? Mfalme Daudi akatoka. Trump wa Marekani tarehe 15 anatoka, anaiacha ikulu, anakwenda kumlilia Bwana majeshi aponye taifa lake. Dunia inawayawaya, dunia inalewalewa, dunia inayumbayumba kama machela, kama machela. Mzigo wa magonjwa umeelemea dunia. Mzigo wa magonjwa umewalemea wanasayansi. Nani atatusaidia? Ni Mungu atuponyaye. Ni Mungu atuponyaye. Braza, ni Mungu atuponyaye. Maisha yamekuwa machungu, maisha yamekuwa pakanga, Maisha yamekuwa mara chungu, haimezeki. Uchumi wa dunia unashuka sasa. Nilikuwa naangalia juzi Dubai, wanalalamika hoteli za Dubai City hakuna watu. Tumeshasema mgugo, Google, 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 Google. Dunia imesimama. Tanzania iendelee mbele, Mungu aisaidie nchi hii. Tukiomba kama Daudi tunapona. Daudi akaambiwa kachukue sadaka, nenda kainue madhabahu pale mlima Moria, na juu ya madhabahu weka sadaka. Akaweka sadaka juu ya madhabahu. Arauna alitaka ampe bure, akamwambia hapana, siwezi kumtolea Mungu sadaka isiyo igharimika. Daudi akatoa sadaka. Daudi akaomba, Bwana akailinda Israeli na mabaya yote. Na jioni ya leo Bwana atulinde na mabaya yote. Tutamuinulia Bwana sadaka zetu. Tutainulia Bwana sadaka zetu. Nasema tutamuinulia Bwana maombi yetu. Tutamuinulia Bwana sadaka zetu. Tumwambie Bwana, damu zetu hazitanywewa. Hakuna Mtanzania atakayekufa. Hakuna Mtanzania atakayeangamia. Amani iwe kwako. Amani iwe kwako. Amani iwe kwako. Amani iwe kwako. Bwana ndiye atuponyaye. Bwana ndiye mponyaji wetu. Bwana ndiye mlinzi wetu. Bwana ndiye mponyaji wetu. Ijumaa saa 9 tutaweka kambi, Jumamosi tutaweka kambi mpaka Jumapili. Hakuna kula, hakuna kunywa siku tatu. Tutamuomba Bwana. Namaliza na andiko la Ezekiel 22:30. Nasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Leo baba uko hapa. Leo mama uko hapa. Wajibu wako ni kuita roho ya uzima iwe ndani mwako, iwe juu ya uzao wako na iwe juu ya familia yako. Wala ambao tumetupiwa magonjwa, Bwana leo akuondolee magonjwa. Wala ambao tumetupiwa mauti, leo Bwana akuondolee mauti. Roho wa uzima awe juu yako. Leo wa uzima awe juu yako. Ayubu aliomba kwa ajili ya watoto wake, akawatakasa, akawatenga na kilicho kiovu. Ayubu 1:5-10. Tunawezaje kuvua shadow of death? Tunawezaje kuvua uvuli wa mauti tukavaa uzima? Ni techniques. Sio kila aliyeomba amepona. Sio kila aliyeomba alijibiwa. Kuna walioomba vibaya wakafa. Kuna walioomba vizuri wakapatia. Inua mikono yako juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, leo ninakataa roho ya magonjwa, roho ya mauti, toka juu yangu, toka kifo, toka kaburi. Leo tunavua kila uvuli wa magonjwa, kila uvuli wa mauti uondoke juu yangu. Kwa damu ya Yesu ninabatilisha roho za magonjwa. Sitakufa bali nitaishi. We magonjwa, na kung'oa na mizizi yako. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, hama, toweka na kukamata kwa damu ya Yesu. Toka mauti, toka kifo, toka kaburi, toka jeneza, toka magonjwa, toka presha, toka corona, toka ukimwi, toka kansa, toka rheumatism, toka kifo, toka uchawi. Achilia maisha yangu. Inua mikono yako juu, tulia. Baba, katika jina la Yesu, yeye aliyetupiwa magonjwa, yuko mtu ametupiwa magonjwa na hapa alipo anaumwa. Walisema halale kitandani, asiende kazini. Bwana, natuma malaika wako sasa. Yeye aliyefungwa asifanye kazi, ninayaapisha mapepo yavumayo na magonjwa, toka, achilia we ugonjwa. Yuko mtu umetupiwa presha, bumbuwazi la moyo, pale kazini kwako, pale ofisini kwako, wako watu wamekutupia mabaya, wanataka uangamie. Piga kelele we makata, achilia roho ya magonjwa, roho ya magonjwa. Inua mikono. Yuko mwingine pale kazini kwako, watu wabaya wamekutupia ugonjwa, unaumwa, walifunga mwili wako usipone. Yuko mtu hapa anapoongea miguu yake inawaka moto, pepo aliyeshika miguu, piga kelele, achilia hiyo miguu kwa jina la Yesu, achia, piga kelele. Yuko mtu alizoa nyayo zako, ninaita hizo nyayo, wametia magonjwa ya miguu, yanaondoka, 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 yanaondoka. Namuona mtu pale unazolewa nyayo. Yuko mwingine umetupiwa polio, wanakuparalyze maisha yako. Ugonjwa wa polio kwenye mkono, inapiga polio, itika. Huo mkono unaocheza na ukata, wewe polio bado upo. Yuko mtu alilala ukaota unadungwa sindano, ninaiona sindano, walikudunga sindano, sindano ya kichawi, walikudunga sindano, sindano ya mauti. Piga kelele we sindano iliyodungwa ndani ya mwili huu. Naachia, unaachia, unaachia. Kuna watu wanaachiwa. Inua mikono, mtu amerogwa, yeye aliyetupiwa magonjwa, presha ya kupanda na presha ya kushuka. Yuko mtu umetupiwa presha, leo ninaiondoa presha ndani mwako. Inua mikono, naiona presha. Wako watu wametupiwa presha, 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 na ikamata inaondoka. Wako waliotupiwa vifo, wamekutupia ajali, wamekutupia misiba kwenye familia yenu, mnazika kila mwaka. Piga kelele pale nyuma, piga kelele pale kati, piga kelele pale kushoto. Wako waliozikwa Kigoma, piga kelele sasa. Aliyekamatwa Tanga, piga kelele sasa. Aliyekamatwa Iringa, piga kelele sasa. Aliyekamatwa Kagera kwa Wahaya, piga kelele sasa. Aliyekamatwa Singida, piga kelele, itika kwa jina la Yesu, itika. Inua mikono yako, anza kupiga, piga kaburi sasa, piga kaburi sasa, piga mauti sasa, kataa magonjwa, kataa mauti sasa, tupa nje, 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 hiyo mauti, tupa nje, tupa nje sasa, tupa nje sasa, tupa nje sasa, tupa nje sasa, kwa jina la Yesu, tupa nje sasa, tupa nje sasa, tupa nje sasa. Tamka maneno ya kuyatupa, yatupe mabaya, tupa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, hayo magonjwa kwa damu ya Yesu, tupa yaondoke.
Baba, Baba, sikia sauti za watu waombao mahali hapa, sikia, sikia. Tusikie, tusikie, tusikie Bwana, tusikie Kristo, tusikie Mwamba, tusikie Mungu mwenye nguvu. Hatuna nguvu iliyosalia, hatuna kimbilio, hatuna kimbilio, hatuna kimbilio. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni mponyaji. Tunakuita, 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 tunakuita kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya ulimwengu huu. Bwana tunusuru, Bwana tunusuru, Bwana tunusuru. Kristo ponya, ponya taifa hili, ponya Bwana. Tunanyenyekea Mungu mwenye nguvu, tunanyenyekea Jehova. Fungua watoto wako hawa, randa rabaira, malaika wanashuka, Bwana anashuka, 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 Jehova anashuka, Jehova anashuka. Yupo hapa, yupo hapa mwenye nguvu, yupo hapa atuponyaye, yuko hapa Elishadai, shuka. Orobosika, indarabariasika, randarabasairaba, indarabariasika. Ponya taifa letu, ponya mikoa yetu, ponya nchi yetu, ponya anga hili, ponya maji, ponya vyakula, ponya hewa ya nchi. Isibebe magonjwa, bali ibebe mzima. Isibebe magonjwa, bali ibebe uzima. Isibebe msiba, bali ibebe mzima. Oh. Ah. Ah. Asante Yesu. Tembe kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Inua Bwana, inua Bwana taifa lako hili, watu wako hawa na wainua juu, hawatakufa. Inua mikono yako, sema: E Yesu, sitakufa, sitakufa, bali tutaishi. Tangu leo Tanzania nchi yangu na kuponya kwa damu ya Yesu. Ufunikwe na uzima, sio majanga, sio mabaya. Bwana Mungu, nainuka leo na taifa langu mikononi mwako, kwa jina lako Yesu naomba ulinzi. Makofi ya shangwe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.